Anaweza akaoa ndoa leo, akafunga ndoa leo, akafunga ndoa ukaipa miezi 3, ndoa ikaharibika.
Ndio. Imagine.
Lakini akakaa akaenda kwa wazee wakaanza kumshauri, na bahati mbaya anaoenda wamshauri na wao pia ndoa zimewashinda.
Ndio. Zimewashinda.
Na kuna wanawake wengine wanaitwaga makungwi, washauri wa ndoa, wale ambao wanawafundisha wanawake mambo ya kufanya ukiwa umeolewa.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya zaidi ni kwamba makungwi wote wana roho inaitwa roho ya talaka.
Imagine.
Kwa hiyo ukiona mtu ndoa inamshinda ya kwanza, inamshinda ya pili, inamshinda ya tatu, maana yake alichonacho amebeba roho inaitwa roho ya talaka.
Ya pili, ya tatu. Roho. Roho, spirit.
Hallelujah.
Roho.
The spirit of divorce, roho ya talaka.
Roho ya talaka. Imagine.
Kwa hiyo ukimuona si yeye, lakini ni roho iliyomo ndani yake, roho ya talaka.
Ndani. Roho ya talaka.
Unaweza uone mwanamke anakaa kwenye ndoa ni kama hajaolewa fulani hivi.
Ndio wapo kabisa.
Yes, wapo. Unaona mwanamke amekaa ni kama vile mume sio mume na mke sio mke.
Imagine.
Mwanamke anatawala mwanaume na mwanaume anatawaliwa na mwanamke.
Ndio hapo sasa.
Changamoto unajiuliza kuna shida gani hapa?
Ndio hapo.
Kilichobebwa pale ni roho inaitwa roho ya talaka.
Ya talaka.
Kuna roho ya talaka wakati mwingine inaweza kufuatilia familia.
Ndio.
Kwa nini nimeamua kufundisha hizi roho leo?
Ndio.
Jana nilifundisha kuhusu wokovu, umuhimu wa kuokoka.
Amen. Ehe.
Kwa nini umpate Yesu?
Ndio.
Sasa baada ya kumpata Yesu, jambo la kwenda kushughulika nalo ni roho za shetani ambazo umezibeba, roho mbaya ambazo umezibeba.
Ndio. Ndio. Imani. Amen.
Roho ni spirits, huwa zinakaa kwenye kitu kinaitwa madhabahu.
Roho. Madhabahu.
Madhabahu, kuna madhabahu aina mbili.
Ndio.
Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya nuru, kama nilivyoelezea jana kuhusu ulimwengu wa roho ulivyogawanyika mara mbili.
Ndio. Mara mbili.
Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya nuru na madhabahu ya pili ni madhabahu ya giza.
Ya giza.
Kwenye madhabahu ya giza ndio kuna vitu vyote vibaya ambavyo vinawatafuta na kuwatafuta wanadamu.
Iwe ndio.
Kwenye madhabahu ya giza ndio kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya talaka.
Ndio.
Watu hawaoani, watu wakioa wanaachika.
Amen.
Wengine roho za talaka zimefuata familia zao.
Ndio.
Ukienda kuangalia mtoto wa kwanza mpaka wa sita, wote wana shepu nzuri, wote wana elimu nzuri, wote wana akili nzuri, wote wana kazi nzuri, lakini wote hawana ndoa nzuri.
Ndio. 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 Hakuna ndoa, spirit, madhabahu.
Haleluya.
Amen.
Unapatana na mwanaume amezaa watoto na mwanamke, familia imezaa watoto watano, wote ni wa kike, hakuna hata mmoja anaolewa.
Ndio. Ndio.
Anapendwa sana, wanaume wakimuona wanavutiwa, wakimtazama wanasema oh my God, what kind of a guy, so beautiful.
Ndio. Pisikali. Pisikali.
Yes, peace, peace kali.
Kali. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini changamoto, kama miaka yote haolewi, haolewi.
Imagine. Imagine.
Changamoto ni roho aliyoibeba, roho ya talaka.
Spirit.
Kuna wanaume wengine, watu wengine wanasema wanaume wengine hawaoi kwa sababu wanajipanga, wanatafuta maisha.
Ndio.
Kuna mwanaume anaweza akajipanga mpaka akafika miaka 45 anajipanga.
Akajipanganga bado.
Wengine wanasema haoi kwa sababu labda hajapata pesa.
Ndio.
Bahati nzuri Mungu akambariki na pesa.
Ndio.
Kuna mwanaume mwingine pesa yuko nayo, nyumba yuko nayo, gari anayo, kazi nzuri anayo, lakini ndoa hana.
Ndio. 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 Imagine.
Ukimuuliza swali anakuambia bado sijapata wa kufanana naye.
Ndio. Muongo.
Unaanza kujiuliza utampata lini wa kufanana naye?
Huyo ni muongo.
Ni muongo pastor.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Miaka inaenda anabaki single.
Imagine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikaa vizuri kuangalia utaona hapo kuna roho ya talaka. Maandiko yanasema hivi, siri hizi tumefunuliwa watu wa rohoni ili tuweze kuzifunua siri za ulimwengu huu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Na kwa sababu hiyo niko hapa jioni ya leo kukufunulia siri hizi za rohoni.
Ndio.
Ujue kuna vitu vinaitwa roho na madhabahu.
Ndio.
Kuna madhabahu fulani pastor zinaitwa madhabahu za magonjwa na roho za magonjwa.
Ndio. Ndio.
Unakuta familia kuna kitu kinaitwa ugonjwa wa kurithi.
Ndio.
Alafu kuna watu watasema hivi, mimi ni mwanasayansi najua ugonjwa, kuna magonjwa yanarithiwa kwa sababu ya vinasaba.
Ndio.
Wacha nikwambie hivi, maandiko yanasema kwenye Yeremia, na yajua mawazo mnayowazia wanadamu ni mawazo mema, mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini kwenye siku zao za mwisho.
Ehe. Ndio. Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo hakuna Mungu ambaye anamwazia mwanadamu magonjwa ya kurithi.
Amen. Ndio. Amina.
Yaani mama anakufa na kansa, baba anakufa na kansa, mjomba anakufa na kansa, binamu anakufa na kansa, na mdogo wake naye anakufa na kansa.
Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Wanasema kuna ugonjwa wa kurithi wa kansa. Unakuta mtoto anaumwa kisukari, yuko form 2.
Ndio. Ndio.
Ukikaa vizuri kwa mbele unakuta babu yake naye aliwahi kuumwa kisukari.
Kisukari.
Hakuna kitu kina uwezo wa kusafiri duniani kama roho.
Amen. Spirit.
Hapa duniani, kati ya kitu chenye spidi kubwa kuliko spidi ya Mwanga.
Amen. Ni roho.
Kisayansi wanasema mwanga tu duniani ndio kitu chenye spidi kubwa, inaenda na kasi kubwa kuliko vitu vyote.
Ndio unaenda na kasi. Ndio. Ndio.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa roho.
Ndio.
Roho zinaenda na kasi ya ajabu kuliko kawaida.
Kabisa.
Ndio maana unakuta kuna mtu kwenye familia kisukari ndio ugonjwa wao, na mtu mwingine anakuambia sisi kwetu madonda ya tumbo ndio ugonjwa wetu.
Ndio. Wa kwao.
Alafu mtu anakaa comfortably na dini anayo na kanisani anaenda ama msikitini, na amebaki tu anateseka.
Na ako tu. Ako hivyo hivyo.
Lakini tuko hapa jioni hii kumleta Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume, Bwana wa mabwana, jiwe la pembeni, moto ulao, ngome imara, mwamba imara.
Amina, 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 amina. Amen. Amen.
Angalau atoe roho za magonjwa kwa watu, atoe roho za talaka kwa watu, atoe roho za umasikini kwa watu, atoe roho za ufukara kwa watu, atoe roho za madeni kwa watu, atoe mateso ya kila aina, alafu awaweke kuwa huru.
Amen. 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 Amina.
Tunamtangaza Yesu jioni hii ambaye anaweza akatoa roho mbaya kwa mtu akaweka roho nzuri itakayoleta matunda, itakayoleta faida, itakayoleta matokeo.
Amina. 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 Amen. Amina. Amina. Amina.